Ukienda kwenye saluni ya kike ukakutana pana mziki, unapigwa masaa 24. Masaa 24 ni mziki tu, yani hawadiscuss umbea wa aina yoyote ile. Au kutane na wadada wamekaa wawili, watatu, wanne, watano, hawadiscuss umbea, wanadiscuss mambo ya maana, hawamsimangi mtu yoyote ule, yani wapo serious na mambo yao. Ndugu yangu, naomba nikwambie kwamba hapo umekutana na malaika direct. Yani direct, kama una dhambi nenda ukatubu. Hey, nenda katubu hapo. Na kama hapo pana demu wako, basi naomba siku hiyo hiyo umuoe. Yani siku hiyo hiyo umuoe. Lakini sio kama udemu wangu Mwajuma Chaupele. Oya, Mwajuma Chaupele anajua kuongea, anajua kubabwaja. Oya, akifika sehemu hata kama mambo yamhusu yeye ataongea tu. Mambo yamhusu yeye ni kuchangia mada tu. Oya. Jana nikaa kanisani bwana, nikaa siti ya nyuma hivi. Siti ya mbele hivi, wakawa wamekaa dada fulani hivi. Sasa kuna masista akawa anajitambulisha. Oya, wale wadada wa Mbeya wakaanza kumdiscuss yule sister, akasema huyu sister ni mweusi, ni mbaya, hana tako, ni kembamba, kamekondeana, yani afadhali kamekimbilia sister. Kama kakuja huku mtaani huku, kasingeolewa. Kalikuwa na kome kubwa hivi, yani kasingeolewa. Hakuna mkaka ambaye akakapenda. Ah, ila wadada nyie. Wadada nyie hapana aisee. Yaani tabia zenu ni kama Mwajuma Chaupele. Yaani mwangu Mwajuma Chaupele anaongea. Ah. Na watu hamjui kwa nini nimuoa Mwajuma Chaupele. Nilimuoa Mwajuma Chaupele kwa sababu nalijua mimi sio mwongeaji na yeye ni mwongeaji. Ningemuoa ambaye sio mwongeaji, tungetafuta kizazi ambacho cha mabubu ambacho hakiongei. Mimi siongei, mke wangu aongee, watoto wanakuwa mabubu sasa. Hey, ndio maana nikatafuta, ndio maana nikasema ni Mwajuma Chaupele ambaye ni mwongeaji, tu balance watoto. Yeye anaongea, mimi siongei. Watoto wanakuwa balance pale, wanakuwa katikati pale. Sio waongeaji sana, sio wa mabubu. Hey.